Marehemu Bi Mariam hakufanyiwa upasuaji sio kwa sababu alishindwa kutoa 150,000, lakini kwa sababu wataalamu husika waliopaswa kusaidia huduma za upasuaji hawakuweza kupatikana.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amepokea ripoti ya tume aliyoiunda kuchunguza chanzo cha kifo cha mama mjamzito aitwaye Mariam Zahoro kilichotokea Novemba 11 katika kituo cha afya Kabuku wilayani Handeni mkoa wa Tanga, ambayo imebainisha uwepo wa uzembe kwa baadhi ya watumishi kituoni hapo, akiwemo mtaalamu wa usingizi ambao wanadaiwa kutotimiza wajibu wao kumhudumia mama huyo aliyepaswa kujifungua kwa njia ya upasuaji. Ripoti iliyosomwa na mwenyekiti wa tume hiyo Dr. Ali Saidi.
Muuguzi alikuwa anampigia pia mtaalamu wa dawa za usingizi, kwa sababu kufanyiwa upasuaji lazima upewe dawa za usingizi, ambapo mtaalamu wa dawa za usingizi alikuwa hapatikani kwa sababu simu yake ilikuwa imezimwa au ilikuwa haipatikani. Kwa hiyo daktari wa zamu alifika kama baada ya lisaa moja na nusu kuelekea masaa 2, ambapo alikuta Mariam tayari ana hali mbaya kwa sababu upasuaji haujafanyika. Na yeye aliendelea kumpatia huduma zile za dharura, lakini aliendelea kumtafuta daktari wa dawa za usingizi ambaye pia wakati huo alikuwa hapatikani. Waliendelea kukaa na mgonjwa mpaka ilipofika saa 10 alfajiri na nusu Mariam akawa amefariki. Ilipofika asubuhi, mwili wa Mariamu ulifanyiwa upasuaji ambapo waligundua kwamba alifariki kwa sababu ya kuvuja damu tumboni.
Baada ya kupokea ripoti hiyo, Waziri Ummy akatoa kauli ya serikali kwa waliobainishwa na tume hiyo ya uchunguzi.
Marehemu Mariam hakuweza kufanyiwa upasuaji kwa sababu ya kutopatikana kwa mtaalamu wa usingizi ambao alipigiwa simu hakuweza kupatikana, na daktari hawezi kufanya upasuaji bila mtaalamu wa dawa ya usingizi na ganzi. Lakini naomba niseme, najua watu wa Kabuku na Watanzania mnasubiri kwa hamu hatua zitakazochukuliwa. Niwaombe jambo moja, nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Tumeunda tume ya wataalamu, imebainisha hawa wawili wana kesi za kujibu. Wameshapewa notisi ya kujibu kesi siku 14 wajieleze. Wakijieleza, baraza la madaktari litakaa litatoa hukumu. Baraza la wauguzi na wakunga litakaa litatoa hukumu. Niwaombe sana, turuhusuni tuendelee kwa mujibu wa taratibu za sheria ambazo zimepitishwa na bunge letu tukufu. Lakini hawarudi kazini, hawarudi kazini, hawarudi kazini. Tunataka adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine ambao wanakiuka weledi na maadili katika kusababisha vifo visivyo vya lazima. Ninalitaka baraza la wauguzi na wakunga nchini Tanzania kuharakisha mchakato wa kusikiliza kesi hii na kuchukua hatua kali pale watakapobainika kwamba, maana tayari tume hii ya Dr. Ali imeshasema kuna kujitetea tena hapa.
Na hapa Mheshimiwa Ummy akabainisha sera ya matibabu kwa mama wajawazito, wazee na watoto chini ya umri wa miaka 5.
Wataalamu wa afya kote nchini, zingatieni sera na miongozo ya serikali ya utoaji huduma za afya bila malipo kwa makundi maalum. Na katika hili tumesikia kutoka kwa mwenyekiti wa kamati, sisi wenyewe viongozi wa kisiasa tumekuja hapa tukakaa na wataalam tukakubaliana 150,000. Sijui hiyo 150,000. Mimi ndio mwenye dhamana na afya, sitambui 150,000, na tunao muhtasari huu hapa. Kwa hiyo saa nyingine tusiwalaumu tu wataalamu wetu, muhtasari huu upo, wamesaini na kukubaliana 150,000. Kulifanyika kikao cha wananchi wote.
Profesa Tumaini Nagu, Ni mganga mkuu wa serikali.
Naomba kwa ruhusa yako nichukue fursa hii kuwakumbusha watumishi wenzangu wa sekta ya afya viapo, kuzingatia viapo, maadili, weledi na miiko ya kitaaluma. Taaluma yetu ni nyeti na kwa kweli viapo vyetu huwa mwishoni tunaviunganisha na Mwenyezi Mungu. Tunasemaga Mungu anisaidie, na hili huwa hufungamanishwa na kupata thawabu mbele ya binadamu na mbele ya Mungu.
Wananchi akiwemo mume wa marehemu Bwana Juma Masambu wakaonesha kupokea kwa furaha hatua zilizochukuliwa na serikali.
Waziri mimi namshukuru alivyotoa hayo masuala, basi naomba utekelezaji uwe mzuri ili wamama kwa siku nyingine nao wao wanafarijika kidogo.
Katika hili tukio lililotokea Mariam ambaye amepoteza maisha na kuacha watoto na familia nyingine, ni jambo ambalo limetusikitisha sana, ila pia tunashukuru ujaji wa Mheshimiwa Waziri Ummy kuja hapa kufanya kikao na wananchi wote na kujua mambo tofauti tofauti hapa kituo cha afya. Hivyo tumemsikiza kwa umakini na tumempokea.
Awali mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando ametoa taarifa ya hali ya upatikanaji wa huduma za afya wilayani humo kwa wananchi.
Kwa jiografia ya wilaya ya Handeni, kabla ya kuanza kufikiria kituo cha afya, kabla ya kuanza kufikiria hospitali, hitaji letu kubwa ni kila kijiji kipate zahanati yake yenye huduma bora. Ukitusaidia na kutuwezesha vijiji vyote 91 vikapata zahanati, kuna magonjwa mengine hayahitaji mtu asafiri mpaka afike kituo cha afya kwa sababu kuna umbali. Gharama ambayo atatumia kufika kwenye kituo cha afya na gharama ya huduma atakayopata, unakuta gharama ya kufika ni kubwa kuliko gharama ya huduma.
Kutoka katika kituo cha afya Kabuku wilayani Handeni, Kazwika Juma, Tanga TV.